Huyo anayeuliza kwamba mimi nimekuwa kimya ni nani? Manake nafikiri sijawa kimya hata kidogo. Na ukitaka kujua, ukiangalia tu mtandaoni, ukitafuta kwenye YouTube Tundu Lissu utaona jinsi ambavyo nimekuwa ni Lissu wa miaka yote, sijanyamaza hata kidogo. TLS ni chama cha mawakili wa Tanzania bara, na kazi ya mawakili nchi hii na kama ilivyo katika dunia nzima, kazi ya kwanza ya mawakili ni kutetea watu wanapohitaji utetezi mahakamani au kwenye vyombo vya sheria, kutoa ushauri wa kisheria unapohitajika, na vile vile kusaidia mahakama kutenda haki. Kwa kifupi, huwa tunasema jukumu la mawakili ni maafisa wa mahakama ambao kazi yao ni kusaidia mahakama kutenda haki, kulinda sheria. Ndio wajibu wa wanasheria.
Asante. Na pia ulitangaziwa kwamba utafutiwa usajili na Waziri Mwakyembe, na wamelitekeleza au na wanalizungumzia?
Hili ndio ambalo limetuleta hapa. Lile tishio la waziri kwamba chama cha mawakili kimeanza kujiingiza na siasa na nini, tutawafutia usajili. Tumeletewa bango kitita, kinaitwa bango kitita, ambacho lengo lake ni hilo, kufuta chama cha mawakili wa Tanganyika. Na ndio maana ya huu mkutano. Ukifuta chama cha mawakili Tanganyika, utengeneza chombo ambacho kinadhibitiwa na serikali, maana yake ni kwamba watu watapata shida sana. Watu wataumizwa na serikali, watashindwa kujitetea mahakamani. Watu watakamatwa na serikali, watashindwa kupata utetezi mahakamani. Watu watanyang'anywa mali na serikali, watakosa mtu wa kuwatetea. Kwa hiyo hiki kitendo kinachopendekezwa na serikali kitakuwa na madhara makubwa sana kwa nchi nzima, na wa kwanza kuathirika wala sio mawakili. Ama mawakili sio watu wanaoshindwa kula kwa siku. Watakaoathirika ni wale ambao wana vitu vya kunyang'anywa na serikali. Hapana, hapana. Mimi ni rais wa mawakili, ni kiongozi wa mawakili. Ili tuwe huru, sheria inasema tuwe huru. Ili tuwe huru kutetea haki za watu mahakamani, lazima tusiwe na vinafasi nafasi serikalini. Ukishaanza kuwa na nafasi nafasi serikalini, wanakupa vihela, utashindwa kutetea watu wanaohitaji kutetewa pale ambapo serikali inapowaumiza watu. TLS ni chama cha mawakili binafsi. Mtu yeyote aliyesoma sheria hawezi akafanya kazi ya uwakili binafsi kama sio mwanachama wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya kuwa wakili katika nchi hii ni kuwa mwanachama wa chama cha mawakili. Sasa kuna wanasheria wengi ambao sio wanachama wa TLS. Majaji ni wanasheria, wanafanya kazi mahakamani, sio mawakili, kwa hiyo sio wanachama wetu. Wale watu wanaoitwa mawakili wa serikali ambao ni watumishi wa aidha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali au ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, wale ni wanasheria, lakini kwa sababu hawajasajiliwa kama wanachama wa TLS hawawezi wakafanya kazi ya uwakili binafsi, ni watumishi wa serikali. Kuna watumishi wengine wengi ambao wanafanya kazi katika idara zingine za serikali, kwenye mawizara, kwenye taasisi zinazojitegemea za serikali. Kama wengine baadhi yao ni mawakili, ni wanachama wetu, na kuna wapo ambao wanaitwa legal officer ambao sio mawakili na kwa hiyo sio wanachama. Katika mojawapo ya vikao vya baraza la uongozi la TLS, nafikiri tulifanya kikao mwezi uliopita Dodoma, mojawapo ya maazimio tuliyofikia ni kwamba tunataka kuona uwezekano wa kuanzisha upya mchakato wa katiba mpya. Kwa hali ilivyo sasa hivi, Swala la katiba mpya ni muhimu sana. Nafikiria mchakato wa katiba mpya ulitumia zaidi ya shilingi bilioni karibu 80, 100 na kitu, sikumbuki mahesabu vizuri, lakini utumia zaidi ya shilingi bilioni 100.
AyoTV exclusive.
Alafu umekwamishwa, hela ya umma haiwezi ikapotea tu hivi hivi kusiwe na namna ya kuhakikisha kwamba hili jambo muhimu linafikia mwisho unaostahili. Mambo mengi sana yanafanyika bila kufuata utaratibu wa kisheria, ni mengi sana.
MillardAyo.com exclusive.
Nikikupa mfano mzuri tu wa wazi, nchi hii ni nchi inayofuata mfumo wa vyama vingi. Tumeruhusu siasa za upinzani, tuna katiba inayoruhusu hivi, tuna sheria ya vyama vya siasa inayoruhusu hivi, lakini ni mwaka wa pili sasa hivi vyama vya siasa vilivyoandikishwa rasmi kwa mujibu wa sheria vinazuiliwa kufanya shughuli zao hizo ambazo zimeruhusiwa na sheria, kinyume kabisa cha katiba ya nchi, kinyume cha sheria za nchi. Yapo mengine mengi. Kuna watu wengi sana aidha wameachishwa kazi au wengine wamepewa kazi bila kufuata sheria. Fikiria
AyoTV exclusive.
maelfu ya watu walioachishwa kazi kwa sababu ya hoja ya vyeti feki. Utaratibu wa sheria za ajira ukoje?
MillardAyo.com exclusive.
Unamwambia mtu aonyesha cheti chako, hana, unamfukuza kazi? Huo sio utaratibu wa sheria za Tanzania. Utaratibu wa sheria za Tanzania unasema unamshtaki na makosa ya nani, ya nidhamu ya ajira, anajitetea, unasikiliza utetezi wake, ukimkuta na makosa unamtimua. Lakini maelfu ya watu wamefukuzwa kazi, hawapati haki zao kwa sababu wanadaiwa wana nini? Hawana vyeti au wana vyeti feki, vitu kama sheria haijafuatwa. Hatusemi watu wawe wanaajiriwa bila vyeti. Tunachosema kuna utaratibu wa namna ya kuadhibu watu wanaofanya makosa ya aina hii.
AyoTV exclusive.
Kwa vitu ni vingi sana. Leo hii kwa hali ilivyo katika Tanzania ya sasa hivi ya leo, ni muhimu sana tuwe na katiba mpya. Ni muhimu sana tuwe na utawala wa sheria. Nafikiri wito wangu kwa Watanzania, nianze na hili la leo ambalo limetufanya tufanye mkutano mkuu wa dharura, ni wananchi wa Tanzania waelewe kwamba bila kuwa na chama huru cha mawakili hakutakuwa na mahakama huru.
MillardAyo.com exclusive.
Kusipokuwa na mahakama huru, wataumia sana, wataumizwa sana. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania watusaidie kulinda uhuru wa chama, uwepo wa chama hiki, kukilinda kiwe huru, na vile vile kuhakikisha kwamba mawakili wanakuwa huru kuwatetea wananchi. Isipokuwa huru, itakuwa wananchi wataumia sana.